Sasa tudunde viwanjani basi. Mwanaspoti na kinara wa shirikisho la soka humu nchini Nick Mwendwa amesema kuwa shirikisho hilo linaazimia kuwasilisha ombi la kuandaa makala ya mwaka 2022 ya kipute cha taifa bingwa barani Afrika upande wa kinadada. Aidha, Mwendwa amesisitiza kuwa ananuia kuhakikisha timu za taifa za wanaume na wanawake zimefuzu mashindano ya kombe la dunia kabla ya muda wake kama kinara wa FKF kutamatika. Wakati huo huo, Harambee Stars itaondoka humu nchini kesho huku ikichuana na Comoros siku ya Jumapili katika mechi ya mkondo wa pili ya kufuzu kipute cha taifa bingwa barani Afrika.
Kinara wa shirikisho la soka humu nchini Nick Mwendwa ameeleza matumaini yake kuwa Harambee Stars itaandikisha matokeo bora ugenini dhidi ya Comoros jijini Moroni.
Hizi qualification sasa, macho yetu yanaona World Cup qualification June, macho yetu yanaona 2022 qualifiers za 2023. Ndio hii team haijakaa pamoja. Ona sasa Arnold Origi amerudi, wengine hawakuwepo kama Kalaba wamerudi. Tuiunde sasa tukifikiria miaka 2. Naambia kocha sasa tuombe Mungu tuwe na njia nzuri ndio tuende sasa qualifier tatu tuone tunaweza kwenda wapi. Nafikiria ni exciting sana kwangu kuipanga na kuifanyia vile inawezekana, kusema kwamba sawa ni AFCON, tunajua draw tatu sio nzuri, tunahitaji win katikati ndio tuende. Ni kweli kabisa.
For us, motivation goes beyond the monetary package. I think the moment Kenyans have construed, as a people, I myself included, the moment we construed partnership to be only limited to money, that's why we started losing the psyche. I think partnership should be pushed beyond many other things. That is why, for starters, we gave 2.5 million for this particular agenda. And as I'm saying, it's a process. It's just for starters. Of course, we'll go seeing where the holes are. And of course, we are better off, it's better off in a position from the players to the board to tell us, this is where we feel we need some super injection. And we'll be able to stand in there.
Stars inatarajiwa kuondoka humu nchini kesho huku ikinuia kuandikisha ushindi katika mechi hiyo ya mkondo wa pili baada ya timu hizo kutoka sare bao 1-1 katika mechi ya mkondo wa kwanza iliyoandaliwa uwanjani Kasarani siku ya Jumatano.
Tulikuwa tunataka pointi tatu. But pia unaweza kuwa tu emotional uweze udetach na reality. Na reality ni kwamba tumecheza mechi tatu, hatujapoteza mechi moja, tuna pointi tatu. Bissau wana pointi 5, sijui Egypt wamechezaje. So bado tuna mechi ngapi? Tuna mechi zingine tatu. Kwa hivyo tulisikizana tukue calm.
Aidha, kwa mara nyingine Kenya itazikosa huduma za mshambulizi Michael Olunga kufuatia kuripotiwa kwa kesi kadhaa za virusi vya korona katika kilabu anachokiwakilisha nchini Japani, Kashiwa Reysol, huku mkufunzi Jacob Ghost Mulee akitarajiwa kumwanzisha Masud Juma kwenye safu ya ushambulizi. Kenya inashikilia nafasi ya pili katika kundi G kwa alama 3, alama 2 nyuma ya vinara Comoros. Kenya itashiriki mechi mbili zaidi baada ya mechi ya Jumapili dhidi ya Misri humu nchini na nyingine ugenini dhidi ya Togo.